Njia kuu ya biashara ya utumwa na meno ya tembo. Ndani ya kanisa nipo na mapadre ambao wataizungumzia historia hii iliyojaa machungu ya watumwa waliosafirishwa kwa zaidi ya miezi 8 kutoka Ujiji hadi hapa Bagamoyo, wakiwa wamepokea mateso makubwa. Wengi walifariki njiani kwa magonjwa, kwa njaa, kwa kiu ya maji, kwa kuuawa vile vile na walio waswaga kwa miguu. Kichwani walibeba pembe nzito za ndovu. Yalikuwa ni maumivu makubwa ambayo mimi siwezi hata kujaribu kuelezea kwa kina zaidi, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye anayejua siri yao ya mateso yao. Niko na mapadri hapa wawili wataizungumzia historia hii kwa kina. Naitwa Festus Makerubi Mr. Za Madam. Nimejaa ndani ya kanisa la Moyo Safi wa Bikira Maria, kanisa kuu la kiaskofu la Bagamoyo. Tumsifu Yesu Kristo Padri.
Milele amina, mtangazaji.
Tumsifu Yesu Kristo Padri.
Milele amina.
Nimefurahi kufika kwenye kanisa lenu la kihistoria.
Karibu sana.
Padri, pengine nianze na wewe ujitambulishe jina lako, alafu tuzungumzie kina cha historia ya utumwa unavyoifahamu kutoka ndani ya kanisa lako.
Asante mtangazaji. Mimi naitwa Padre Nicetas Kiara, ni paroko msaidizi wa parokia hii ya Moyo Safi wa Bikira Maria, ni padre wa shirika la Roho Mtakatifu provinsi ya Tanzania, na niko hapa Bagamoyo kwa ajili ya utume wa kimisionari.
Padre, na pengine ujitambulishe kwa mtazamaji wangu.
Ninaitwa Padre Dr. Tadeus Sia, ni paroko wa parokia hii ya Moyo Safi, ni padri wa shirika la Roho Mtakatifu, Holy Ghost Fathers.
Nije kwako padre, pengine unafahamu vipi historia mahala hapa ya utumwa, jinsi ulivyoingia katika hasa kwa upande huu wa kanisa?
Okay, tukitaka kuzungumzia historia ya utumwa na jinsi ambavyo kanisa Katoliki lilivyojiingiza katika kuzuia utumwa, lazima tuende nyuma hasa mpaka mwaka 1858, wakati ambapo askofu wa jimbo la kule Reunion alipotaka kuanza misioni kule Zanzibar. Alianza misioni kule Zanzibar, alimtuma vika general wake akaja kuwafanya survey kuona kama wanaweza kuanza misioni kule Zanzibar. Hivyo walipofanya survey, kisha akatoa ripoti kwa askofu huyo wa kule Reunion, jimbo la Saint Denis. Askofu yule akamwapointi yule yule Padre Fava ambaye ndiye alikuwa vika general wake aende akaanze misioni kule Zanzibar. Alifika mwaka 1860. Alipofika pale akaanza shughuli za kimisionari. Kitu cha kwanza alichokifanya ni kujenga hospitali kwa ajili ya wale mabaharia waliokuwa wanapita. Kisha akajenga shule elementary ya kwanza kabisa wakati huo, darasa la kwanza mpaka la nne, kwa ajili ya wale watumwa hasa vijana na wale ambao walikuwa dhaifu, ambao hawakuweza kununuliwa kwenda katika mashamba, kwenda kufanya kazi mashamba ya kule Madagascar, Reunion na sehemu nyingine, ambao walitupwa au waliachwa kule Zanzibar. Yeye akawakusanya akawaweka katika shule hiyo. Lakini baadaye yule askofu wa kule Reunion hakupata mapadri wengine wa kuja kuendeleza kazi ile. Ndipo akakutana na mapadre wa shirika la Roho Mtakatifu, Holy Ghost Fathers, wakaombwa kuja Zanzibar kuendeleza ile kazi ya Padre Fava. Na mwaka 1863 mwezi Juni, ndipo hapo sasa hao mapadre wa shirika la Roho Mtakatifu walipofika Zanzibar kuja kuendeleza ile kazi ya Padre Fava aliyoianza kwa ajili ya ile shule, kwa ajili ya ile hospitali, kwa ajili pia ya kanisa lililoko sasa hivi la St. Joseph, Ujenzi wake pamoja ambalo linajulikana kama kanisa la minara miwili. Lakini wakati huo sasa ni wakati ambapo kampeni ya kufuta biashara ya utumwa duniani ilikuwa inafanyika. Ndipo hawa mapadri wawili Etienne Bauer na Anton Horner wakaingia katika kampeni hiyo ya kufuta utumwa. Walichokuwa wanafanya ni kuwanunua kama bidhaa, alafu wanawafanya kuwa huru, wanawapatia sehemu za makazi. Eneo lile ambalo walilokuwa nalo la kanisa la pale St. Joseph halikutosha. Ndipo wakaona ni vizuri wafanye utaratibu mwingine kupata eneo kwa ajili ya kazi hiyo. Ndipo walienda Pangani, wakaona Pangani lengo lao halitafanyika, wakaenda kijiji cha Mzizima. Kijiji cha Mzizima ni kile kilichoko ni pale Dar es Salaam ya sasa hivi, maeneo ya Mnazi Mmoja na Kisutu na Ikulu, hapo ndio ilikuwa kijiji cha Mzizima. Na wakati huo haikuwepo Dar es Salaam kama hii tulio nayo sasa hivi. Sasa katika kijiji hicho cha Mzizima wakaona pia hawatafanikisha kile walichokuwa wanataka kukifanya, ndipo wakaja Bagamoyo. Wakaja Bagamoyo na wakakubali Bagamoyo, wakaona inafaa kwa sababu mbili. Kwa sababu Bagamoyo sasa ndio iliyokuwa bandari kubwa, na pia ule msafara wa watumwa ulikuwa unapita hapa Bagamoyo kwenda Zanzibar kabla hawajauzwa kwenda katika mashamba ya kule Madagaskar na sehemu nyingine. Kwa hiyo wakarudi kwenda kumuona Sultani Said Majid wakati ule kuwaomba eneo hapa Zanzibar, hapa Bagamoyo. Na yule kwa sababu alikuwa anawafahamu na jinsi alivyokuwa ameshafanya kazi nao kule Zanzibar, akawapatia eneo hapa tulipo sasa hivi, hapa Bagamoyo. Baada ya hapo sasa wakaanza kazi ya umisionari, lakini wakiwa wanangoja kupata ruhusa ya mkuu wa shirika duniani, kwa sababu shirika letu kwa kanuni hatuwezi kuanza misioni mpya bila wao kuidhinisha. Kwa hiyo ndipo mkuu wa shirika akaidhinisha kuanza kwa misioni ya Bagamoyo, ikaanza mwaka wa 1868 tarehe ya 18 ya mwezi wa 7. Kazi ya kwanza baada ya kuruhusiwa hiyo, kwamba basi walifanya ibada ambapo ukitaka kuona waliweka alama pia. Ukiingia katika chuo cha Adem utaona kwamba kuna alama ambayo kuna monument imejengwa pale, mnara umejengwa pale na una sanamu ya Mtakatifu Joseph. Walipanda mti na mti uko kama alama ya kwanza misioni hii, upo mpaka leo. Na pia walipanda msalaba ambao uko kule ufukeni. Baada ya hapo walianza shughuli za kimisionari. Jambo la kwanza walilolifanya ni kuendeleza kuwakomboa watumwa. Kwa hiyo waliwachukua wale watumwa waliokuwa wanafika Bagamoyo, badala ya kuvushwa kupeleka Zanzibar, wakawa wanawanunua, wanawaweka huru. Na waliweza kufanya kazi hiyo mpaka wakaweza kufanya kijiji cha Mariamu cha watumwa na kijiji kingine ambacho kilikuwa kilomita kama 9-10 hivi, Kimalang'ombe, kijiji cha pili. Sasa hao watumwa walikuwa wanatoka wapi? Hao watumwa sio tu kwamba wanatoka Ujiji kama inavyosemekana, lakini watumwa wanatoka katika mji wa Kasongo ulioko kule Kongo. Mimi kama misionari nimefanya kilomita 45 kutoka mahali ambapo wameweka ile alama mwanzo wa utumwa, biashara ya utumwa. Kwa hiyo ilikuwa pale ni senta ya kuwakusanya Kasongo, alafu kisha ndio wanasafirishwa. Ukiwasafirisha kutoka hiyo Kasongo unayozungumzia mpaka wafike ziwa Tanganyika ni kilomita 600. Ni wazi kwamba walikuwa wanatembea kwa miguu. Kisha wanafika, wanavuka sehemu za Uvira. Kuna mji wa Uvira ambao uko karibu na Ziwa Tanganyika, alafu wanavuka sasa, ndio wanachukuliwa wanakuja huku na wanafika Tabora, Dodoma, Dar es Salaam, Bagamoyo, ndio sasa wanavushwa wanaenda, walikuwa wanavushwa kwenda Zanzibar.
Labda nikatize, tutaendelea na historia hiyo, nije kwako padre. Pengine padre, hisia ulizo nazo tunapoitangaza njia kuu ya utumwa ama ya biashara ya utumwa na meno ya tembo, pengine unapata hisia zipi kutokana na watumwa ambao walisafirishwa kutoka mataifa mbalimbali kama Kongo, Rwanda, Zambia na nchi zingine za Kiafrika mpaka kufika Bagamoyo? Ni hisia gani unazipata? Walipata shida gani wale watumwa, na kanisa lilifanyaje, lilichangia vipi kuwakomboa watumwa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuna hisia mchanganyiko, nikiwa na maana kwamba nikichukua ule upande wa watumwa kwa mateso na mahangaiko waliopata, ninapata uchungu. Ninaona hisia ya watu ambao walipoteza utu wao, walipoteza uhuru wao, walipoteza familia zao, walipoteza mali zao. Ni watu ambao walikuwa na mahangaiko. Na sisi kama wanadamu, bila kujali itikadi ya dini, wewe kama mwanadamu, mtu anavyokosewa na kunyang'anywa haki zake za kimsingi, hasa haki ya kuwa huru, haki ya kuwa na familia, haki ya kunyang'anywa vitu vyako, haki ya kupata maisha bora, kinachofuata ni msongo wa moyo, ni maumivu ya moyo, ni kumuuliza Mungu maswali, kwa nini hali ya namna hii ipate watu hawa wakifanyiwa na wanadamu wenzao, ambao wanadamu hao nao wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hivyo hisia hiyo na mimi inaniingia navyo tafakari kuhusu historia ya watumwa hawa. Lakini kuna hisia ingine inayokuja ya matumaini, kwamba pamoja na kwamba kuna wanadamu ambao wanafanya matendo yasiyompendeza mwanadamu wala Mungu, vile vile kuna wanadamu wenye mapenzi mema, kuna wanadamu wenye roho ya kiutu na ubinadamu, wale ambao waliwaonea huruma, wale ambao walikuwa tayari kuona kwamba hii biashara ya utumwa duniani inafutwa, wale ambao walitambua kwamba utu wa mwanadamu ni wa kipekee na lazima uheshimiwe katika hali yoyote ile. Lakini zaidi ninaona wale wamisionari wa kwanza ambao walijua kuhubiri neno la Mungu lazima lilete uhuru, lilete ukombozi kwa mwanadamu. Hivyo wakaona umuhimu wa kushirikiana na wale ambao walishaanza kufuta biashara ya utumwa, kuangalia njia iliyo sahihi, sio tu ya kumkomboa mtumwa huyu kutoka kwa bwana wake, lakini kumkomboa kimaisha, kimazingira na kimtazamo. Ndio maana ukiona wamisionari wa kwanza walipofika wa Holy Ghost, waliwaona watumwa walipungukiwa na vitu. Kwanza walipungukiwa na uhuru, kuwa huru kwanza. Mpendwa mtazamaji, omba vyote lakini usinyang'anywe uhuru wako. Ukinyang'anywa uhuru wako, hujui utakula lini, hujui utaenda wapi, hujui utafanya nini. Unakaa ukisubiri kila kitu ili uweze kupewa oda au command ya kufanya. Ni maumivu mazito na yenye uchungu. Hivyo kumkomboa mtumwa huyu kutoka kwa watumwa wao ni namba moja. Ya pili ilikuwa ni kumkomboa mtumwa huyu kifikra, kimtazamo, kwa sababu unaweza ukakombolewa na mtumwa mzungu, mtumwa Mwarabu, lakini ukajikuta unakuwa mtumwa na mtumwa mwenzako ambaye ni ndugu yako, Mwafrika mwenzako, Tanzania mwenzako, bila kujitambua. Hivyo ilikuwa ni muhimu kuwakomboa kwanza kifikra na kimtazamo, watambue kwamba wao ni watu huru, watambue kwamba wao ni watoto wa Mungu, watambue kwamba wana haki, watambue kwamba wao sasa Wana hitimisho la maisha yao. Lazima wajue kwamba maisha yao yanawategemea wao wenyewe kuyafanikisha ili kuwa na maisha bora kwa ajili ya kizazi ambacho kilikuwa kimebakia. Hivyo kuanzisha elimu ilikuwa ni kitu muhimu, kama alivyosema Father Dicetas kwamba elimu iliwasaidia kuanza kuwakomboa kutoka kwenye mawazo tegemezi, mawazo tegemezi kama mtumwa kushoto kulia, kulia kushoto, na kuanza kujiuliza wenyewe kushoto kwangu ni wapi na kulia kwangu ni wapi. Kuanza kujua mwenyewe familia niliyoiacha mimi niko na wajibu wa kuanza kutibia familia. Ndio maana baada ya kuwakomboa na kuwapa sio elimu tu ya nadharia, lakini elimu ya vitendo. Waliwafundisha jinsi ya kujenga ili waweze kujijengea wao wenyewe nyumba bora na waweze kutumia taaluma ya ujenzi kujipatia kipato. Waliwafundisha kilimo bora ili waweze kutumia ardhi ambayo mwanzo walikuwa wanaitumia kubebea ndovu za tembo na kufanyia wengine ili wao wapate faida na ardhi yao. Sasa wanawafundisha kilimo ili ardhi ile ile waitumie kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya maisha yao na kwa ajili ya maisha bora. Waliwafundisha ushonaji, waliwafundisha skill nyingi tofauti kwa ajili ya kuwakomboa kiuchumi, kuwakomboa kisaikolojia. Kwa sababu unavyojiengage, unavyokuwa ukiamka asubuhi unajua cha kufanya, hata kisaikolojia akili inakuambia kwamba sasa nina wajibu kama mwanadamu wa kushirikiana na Mungu katika kazi ile ya uumbaji. Wapendwa watazamaji, Mungu aliumba dunia na baada ya kuumba dunia alikabidhi dunia kwa mwanadamu ili tuendelee kushirikiana naye kuifanya dunia hii kuwa mahali bora pa kuishi. Hivyo wale watumwa walitambua wajibu wao wa kuanza kuiona dunia ni mahali pao pa kuishi, kwa kuendelea kufanya mambo, kushirikiana na Mungu katika uumbaji, kwa kuboresha yale mazingira wanayoyaishi, kuboresha maisha yao ya kila siku. Tena hawakupewa tu hiyo, wakapewa nayo maadili ya kiroho na ya kidini ambayo iliwafundisha kusamehe, kutambua kwamba katika dunia kuna watu wema, na katika dunia hii hata inaweza ikatumiwa njia ambayo sio nzuri sana, lakini kwa mpango wa Mungu ikaja ikatoa matokeo mazuri kwa mwanadamu yule ambaye yeye aliyaona njia hiyo kama ilikuwa njia ya mateso sana. Kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema hivi? Sasa hivi watu waliopita kwenye mazingira ya namna hiyo na sisi tunaosoma historia ya namna hiyo inatufundisha kwamba tusiruhusu hata mara moja kurudi kwenye historia ya namna ile. Kwa hiyo inakuwa ni shule kwetu kwamba mwanadamu anatakiwa akombolewe siku zote za maisha yake, akombolewe siku zote za maisha yake, atambue kwamba Mungu aliyemuumba akampa akili, akampa utashi, akampa uhuru wa kuchagua jema na baya. Lazima siku zote kwanza achague uhai, achague uhai. Watumwa wengi walikufa, watumwa wengi walifia njiani. Hivyo lazima sote tutambue uhai ni kitu cha kuthaminiwa, na uhai ni Mungu mwenyewe ametupa, na hakuna mwanadamu awe yule anaye haki ya kuondoa uhai. Mbili, watumwa hawa hawa lazima watambue wajibu wao wa kujikimu kimaisha, na sisi tujue kwamba tuna wajibu sisi kwa kusoma historia kujikimu kimaisha kwa kufanya kazi halali, kwa kufanya biashara halali, kwa kufanya biashara ya matumaini ambayo haitamdhulumu mtu, haitamwonea mtu, haitamkandamiza mtu.
Mtazamaji, tunaendelea na matangazo mbashara kutoka kanisa kuu la Kiaskofu la Moyo Safi wa Maria, tukitangaza njia kuu ya kati ya biashara ya utumwa na meno ya tembo. Na nipo ndani ya kanisa hili nikiwa na mapadre tukizungumzia historia ya biashara hii haramu ya utumwa iliyofanywa karne ya 18. Padre, tunaendelea na kuzungumzia biashara hii ya utumwa.
Dhuluma ya kibinadamu ilitendeka. Pengine dhuluma hii wewe unaizungumzia, chanzo cha dhuluma hii ilikuwa nini hasa? Dhulumu haki za binadamu na kuuza mwanadamu.
Mimi niseme chanzo cha dhuluma hii ni moyo wa baadhi ya watu waliokuwa na tamaa hasa ya utajiri, ambao waliona kwamba kumnunua mwanadamu na kupata cheap labor, au niseme cheap labor ni kule kupata mfanyakazi ambaye humlipi. Kwanza watumwa hawakuwa wanalipwa chochote, lakini wanatafuta nguvu za kufanya kazi kwa ajili ya wao kupata fedha, wao kupata mali. Hao watumwa walikuwa wametumiwa kubeba hizo pembe za ndovu, meno ya ndovu, kubeba dhahabu kwa ajili ya kuzileta, lakini pia walipofika hapa wameuzwa. Wale waliowauza walipata fedha, na wale waliowanunua wakawapeleka kwenye mashamba yao, kwenye sugar plantation kule Madagascar na sehemu nyingine, wakaenda kulima huko, ni kwa ajili ya kupata fedha, lakini ili waweze kupata fedha kwa njia ya urahisi kutumia nguvu ya binadamu.
Pengine ni kurudisha nyuma kidogo. Baada ya watumwa kanisa kuwanunua watumwa kwa ajili ya kuwakomboa, pengine unadhani watumwa hawa wameacha alama zipi ndani mazingira ya kanisa hili ama jimbo hili la Bagamoyo?
Tusizungumzie Bagamoyo tu, tuzungumzie Tanzania, kwamba wale watumwa baada ya kukombolewa walipelekwa wengine shule. Na ndugu watazamaji, ukiangalia nyuma yangu kuna picha zimechorwa mbalimbali, na wamisionari walipokuwa wanaenda ndani ya Tanzania kuanza misioni, kuna vitu walivyovifanya. Cha kwanza ni kujenga shule na cha pili ni kujenga hospitali, alafu kanisa. Hivi vyote hivi vilijengwa, vile vya mwanzo vilijengwa na wale watumwa waliopelekwa kwenye chuo cha ufundi hapa, waliopelekwa shule ya chuo cha TTC hapa cha kwanza kabisa, waliopita middle school na pia waliopita katika chuo cha ukatekista hapa. Wale wamisionari wakaondoka nao sasa kwenda interior, wakaingia ndani ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kujenga makanisa, kujenga shule, kujenga mahospitali na kadhalika. Athari ya kwanza ni kwamba walitumika kwa ajili ya maendeleo, ya kuanza maendeleo ndani ya Tanzania. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, utaona kwamba katika shule zile ambazo walifundisha, huko ndiko tulikopata viongozi wetu wa kwanza. Viongozi wetu wa kwanza walipita katika shule hizo ambazo zilianzwa na wale wamisionari, na wengi walioenda nao kama walimu, kama mafundi ni wale waliokuwa watumwa ambao walikombolewa hapa. Mfano mzuri ni kiongozi au baba yetu wa taifa alipita kwenye shule zilizojengwa na hawa misionari, na hao waliojenga mwanzoni kabisa ni wale watumwa waliokombolewa hapa, kisha wakaenda nao katika maeneo mbalimbali kwenda kujenga mashule.
Tuzungumzie kijiji cha Marian. Pengine kijiji kihistoria kikoje? Tunaambiwa ni kijiji cha watumwa.
Kijiji hicho cha Marian ni kijiji ambacho kipo maeneo ya kuzunguka kanisa letu, parokia yetu. Sasa hivi hakionekani tena kama ni cha watumwa, kwa sababu ni watu ambao tayari wameshajichanganya, na hivyo huwezi kusema tena kuna mtumwa hapo, kwa sababu alishakombolewa, wamejichanganya. Na wala huwezi kutofautisha useme huyu alikuwa kizazi kile cha watumwa na yule hapana, kwa sababu baada ya hapo watu hawakutaka kuitwa mtumwa. Hata sasa hivi kuna ambao wanafahamika familia hii imetokana na wale watumwa ambao walikombolewa na wale wamisionari, lakini ukiwaambia wewe ni uzao wa watumwa, Hawajisikii vizuri. Na hii lazima tukubaliane na ukweli kwamba biashara ya utumwa au utumwa haikuwa kitu kizuri. Na unapomwambia kwamba wewe ni uzao wa utumwa, ni kwamba unamshusha kwa namna fulani. Na hiyo ndio kazi ya misionari ya kuwakomboa kifikra, kuwakomboa kifikra kwamba wewe ni binadamu kama binadamu wengine, wakawajaza matumaini. Kwa hiyo wamisionari kazi kubwa walioifanya ni kuwajaza wale watumwa matumaini ili kusudi warudi tena katika hali yao ya kibinadamu na waweze kuendelea na maisha yao hapa duniani. Wengi wao hawakuweza kurudi tena kule walikotoka, hawakuweza kurudi, walipata makazi na wakabaki. Sasa wale waliobaki ndio basi waliweza kujenga ile mentality kwamba basi sitaki kuitwa tena mtumwa, nimeshakombolewa.
Nije kwako padre, umekaa kimya kidogo. Tuzungumzie, tupo kwenye kuzungumzia hii barabara ya kuu ya kati ya biashara haramu ya utumwa na pembe za ndovu. Tuangalie kanisa Katoliki mna makumbusho. Pengine hii makumbusho ambayo iko hapa ni vitu gani hasa mmetaka kwa nini mlianzisha mkaona ni vema tuanzishe makumbusho kuelezea labda vitu vya utumwa?
Pendo sana mtazamaji, makumbusho yetu ni shamba darasa. Shamba darasa kwa maana kwamba ilianzishwa kwa ajili ya kusaidia vizazi vilivyopo na vitakavyokuja waweze kutambua katika historia ya mwanadamu, historia yetu, kwamba kuna watu ambao waliwahi kuuzwa kama bidhaa, biashara ya utumwa. Makumbusho haya yanatembelewa na wanafunzi, na kwa asilimia kubwa wanaofika hapa ni wanafunzi, na wanapofika hatuwadai kitu zaidi ya shilingi 500, na tunatia moyo waendelee kufika kwa wingi ili wajifunze kwa kupitia makumbusho haya, kuona baadhi ya vitu vilivyotumika na watumwa, kuona baadhi ya minyororo ile waliofungwa ipo, kuona baadhi ya vitu walivyotengeneza kama magereza ya zamani yapo, kuona baadhi ya vitu ambavyo wale waliokombolewa walivifanya. Museum hii ni kubwa zaidi ya jengo mnaloliona. Kwa tunapozungumzia museum hii ni sehemu yote inayozunguka parokia ya Moyo Safi. Lazima tutambue kwamba elimu ya darasani ya A, B, C, D, A, E, I, O, U ilianzia Bagamoyo. Hivyo ukienda kwenye shule ya Kizuiani, hata yale madawati ya kwanza waliotengeneza yapo na yako intact. Tunapozungumzia elimu kama ilivyo sasa hivi, msingi wake ni hapa. Kwa hiyo unapokuja unaangalia maandishi ya kwanza, unakumbusha kwamba vitabu unavyoviona, elimu unayoiona, kusoma na kuandika, chimbuko lake ni wamisionari Bagamoyo. Ndio maana tukiangalia kama chuo cha Adem ambacho sasa hivi ni chuo cha kutoa diploma kwa walimu, hiyo ilikuwa ni seminari ya kwanza ambapo walianza kuchukua Watanzania na kuwafundisha kuwa wamisionari, kuwa mapadri, ili waendeleze kazi ya kumkomboa mwanadamu kiroho na kimwili. Utaona jengo moja hapo kama mtapata nafasi, hiyo ndio ilikuwa nyumba ya kwanza ya mapadri waliokaa huku wakifanya kazi ya kuleta elimu na kuhakikisha kwamba ule uhuru wa kumfanya mwanadamu ajitambue na mazingira yake unaendelea. Hivyo museum yetu inagusa watu, inagusa kila anayeingia ndani akiona vitu vya kale na uhalisia wake na akilinganisha historia na maisha ya sasa, kwa sababu museum itakuwa haina umaana kama haileti mchango chanya kwa kizazi na wale wanaoingia ndani kujifunza na kuona. Hivyo museum yetu inapata wageni na imekuwa vile vile ni sababu ya kuajiri watu. Hatuna wafanyakazi wengi, tuna wafanyakazi wanne, wawili wanafanya usafi, wawili wanafanya ndani.
Na vijana wengi ambao wanasoma kwenye vyuo vya utalii wanakuja kufanya field au kuja kufanya practice, aja kufanya zoezi kwenye museum yetu. Kwa hiyo inaendelea kuwa ni shule bado.
Padre, mwisho kabisa pengine tunapomalizia matangazo haya mbashara kuhusiana na biashara hii ya utumwa, pengine kiutalii kwenu imeleta nafasi ipi katika kuongeza pengine pato la jimbo? Utalii umekuwa sasa, watumwa wametuachia fursa, japo waliteswa, lakini zimekuwa ni fursa, zimegeuka kuwa fursa.
Hiki kituo chetu ni kituo cha sala zaidi kuliko utalii. Ni kituo cha hija. Kwa hiyo watu wengi wanaokuja tunawapa kwanza fursa ya kuangalia mahusiano yao na muumba wao Mungu, mahusiano yao na wao wenyewe, na mahusiano yao na watu na mazingira yao, ili kuwapatanisha na nafsi zao na kuwapatanisha na Mungu na kuwapatanisha na mwanadamu. Hiyo ni fursa ya kwanza. Kwa hiyo kwa sababu ya mwisho wa utumwa, wale waliokombolewa ndio ilifanya mazingira hiyo ya uhujaji yaweze kushika root, kuchukua sehemu hapa, kwa sababu kuna zile alama walizoweka ambazo ndio kwenye mahujaji wetu wanaanzia. Umesikia kuna msalabani walikosimika, tunaanzia huko. Wanakuja kwenye vituo vya njia ya msalaba, wanakuja kanisa hili la hija ambalo lilijengwa na watumwa waliokombolewa wameshiriki. Ukienda kule kijiji cha Marian, kuna kanisa dogo la Bikira Maria au kroto ya Bikira Maria ambayo imejengwa na watumwa hao na mpaka leo ipo, lakini lilijengewa kanisa la kuzunguka. Watu wanakuja pale kusali kwa sababu ya fursa iliyotengenezwa na watumwa ambao walirudisha shukrani kwa Mungu.
Inakushukuru sana, muda wetu si rafiki. Nadhani tutarudi kwako siku nyingine. Nimalizie na padre hapa. Padre, mwisho kabisa, tunapomalizia matangazo yetu haya, pengine unawakumbuka wamisionari gani wa kwanza kabisa ambao walikuwa wanaenda sokoni wananunua watumwa na masista, pengine kama utawakumbuka, wale ndio wa kwanza walikuwa wameanzisha mission hii ya Bagamoyo miaka ile ya zamani, mwaka 1800. Unakumbuka mapadri walifanya kazi kubwa zaidi ya kuwakomboa watumwa.
Kwa upande wa mapadre waliofanya kazi kubwa hiyo, wako mapadre wawili ambao majina yao ni Etienne Bauer pamoja na Anton Hona. Hao baadaye walijumuishwa, kuna masista watano ambao walikuja kuendeleza ile kazi walioianza hapa, hasa ya kulea wale watumwa, masista kutoka shirika la mabinti wa Mtakatifu Denis, Fille de Marie, mabinti wa Maria wa Mtakatifu Denis, ambao hao masista wako hapa mpaka leo. Lakini wale wa kwanza waliofika, hao ndio watano wa kwanza waliofika pamoja na wale misionari, hao ndio waliokuja kwa ajili ya kulea hasa wale watumwa waliokombolewa kiimani na katika kuwasaidia waweze kuimarisha maisha yao kijamii, kimwili, kiuchumi pia. Hao masista walifanya jukumu kubwa sana pamoja nao mapadri wa kwanza.
La mwisho kabisa pengine ambalo unadhani padre halijazungumzwa katika kuzungumzia biashara ya utumwa, kitu ambacho nahisi kabisa hujawahi kusikia kikizungumzwa kwa watu kwamba watu walitendewa hivi ama kitu kilifanyika hivi.
Vitu vingi vimesemwa sana na vitabu vingi vimeandikwa, lakini mimi ningependa tu kutia msisitizo wa Tanzania tusome vizuri historia yetu, kwa sababu Tanzania yote ijue kwamba elimu tulio nayo sasa hivi ilianzia hapa Bagamoyo. Hilo halizungumzwi hilo, na hata naweza nikadiriki kusema kwamba wakati huo hakukuwa na serikali ilikuwa inaendesha elimu, lakini wale wamisionari hao ndio walianza shule hapa Bagamoyo na wakaweza kuendeleza, na ndipo hapo serikali ikatake over. Tufuate, na walitoa elimu iliyo nzuri sana iliyomsaidia binadamu katika nyanja zote, kielimu, kiafya, kisiasa, kiuchumi.
Tutende kufuatana na elimu inavyotuongoza. Haikuwa imeingiliwa na siasa. Shughuli hizo za kimaendeleo hazikuingiliwa, na hasa elimu haikuingiliwa na siasa. Tuache kuharibu siasa, elimu kwa kupitia siasa. Hiyo ndio kitu ambacho mimi ningeweza kusema sasa hivi kwamba tuiache sekta ya elimu ambayo inasaidia kumkomboa binadamu, tuiache kama ilivyo, siasa isiingilie, kwa sababu ni sekta ambayo ni ya pekee na ya maana sana katika kumsaidia mwanadamu aweze kujikomboa na aweze kuishi kama binadamu sahihi katika dunia hii. Asanteni sana.
Nakushukuru sana Padre kwa kushiriki katika kipindi maalum
Asante sana.
tunapotangaza njia kuu ya utumwa na meno ya tembo kutoka Ujiji Kigoma hadi hapa Bagamoyo. Asante sana Padre.
Asante sana.
Asante sana Padre, nakushukuru sana, tulikuwa pamoja katika kipindi hiki mbashara kabisa, na naamini waliotutazama wameweza kufaidika.
Asante sana, nakushukuru sana,
Asante.
asante sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Amina.
Naam, mtazamaji, ulikuwa unatazama matangazo mbashara yakikujia kutoka kanisa kuu la Kiaskofu la Moyo Safi Maria, jimbo jipya kabisa Katoliki la Bagamoyo. Mahala hapa nilipoketi, kanisa hili lilijengwa ule mwaka wa 1868 na shirika la Holy Ghost, na mapadri hawa ni wa Holy Ghost ndio walijenga kanisa hili, na kanisa hili limeweza kufanya mambo mengi sana katika kumkomboa mtumwa ambaye alikuwa amechoka, lakini wao walienda sokoni kumnunua mtumwa, sio kwa ajili ya kumtumikisha, kwa ajili ya kumkomboa asiende kuteswa huko ughaibuni. Walifanya kazi kubwa kanisa, masista na mapadre. Kumbe basi leo tumekuletea hayo wala kwa muhtasari. Bado tunaendelea na safari ya kuitangaza njia hii ya kipekee katika bara la Afrika. Jina langu naitwa Festus Makerubi, Mr. Zabadam, nikiwa natamba katika njia ya biashara haramu ya utumwa, nikiwa nampiga picha pile pale Samuel Mshana.